Mimi naitwa Ayeta Ann Wangusa, ni mkurugenzi wa CDEA.
Siku ya leo unaionaje?
Siku ni nzuri
Kikubwa gani ambacho unategemea kukipata kwa Miss Tanzania?
kwa kweli, na mimi nasubiri tu nijifunze.
Sana, asante kwa kufika, lakini pia kwa kutukaribisha vyema.
Asante sana.
Ladies and gentlemen, tunafahamu kabisa leo ni Creative Hookup, nakutana na Miss Tanzania hapa. Inakuwa ni mpango mmoja. Umeona Jao akafanya kwake mengi sana mazuri hapa. So mimi niko hapa kupiga story na wewe. Of course tuna enjoy kwa sababu leo ni siku nzuri sana. Leo kitu ambacho nataka nikuibie siri ni happy birthday ya mkurugenzi wa CDEA. So kuna vitu vingi sana tubonga hapa. Niko na MC RN au vipi bwana? RN ni miongoni mwa wanafunzi au wadau wakubwa sana wa CDEA. So Midundo Radio kwa muda mrefu sana. Leo yuko hapa. Huyu ni MC pia, lakini kadondoka hapa. Mzee ni aje?
Salama vipi mzee?
You good?
Niko kabisa.
Bwana, black and white. Nataka nifahamu ambaye amekuvalisha hivi mpaka umetokelezea sana.
Juu mpaka chini kama unavyoelewa mzee mwenzangu. Na Melik Roseline mwenyewe. CDEA ilinilea vizuri, ikanifanya niwe mbunifu wa mavazi na muziki. Kwa hiyo kupitia career ya mavazi leo Soul Style Studio ikaniambia vaa kama vile bango lilivyojieleza. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana kufuatilia vitu ambavyo unaelekezwa. Maana unaweza kuna maokoto alafu ukazingua kidogo ukayakosa. Yeah, kwa hiyo nikaamua kuvaa black and white kama vile ambavyo tangazo ama kadi yangu ya mwaliko ilivyonitaka.
Yeah. Bana, black and white, lakini MC RN, kamera yangu ile pale kwa inabidi ukipiga story basi tunaangalia pale. Au vipi bwana? Nataka nijue leo ni happy birthday ya Madam Ayeta. Kitu gani ambacho unacho kumwambia kama MC RN ambao umelelewa hapa, umekuwa na sehemu, umekuwa na wakati mzuri sana hapa?
Yeah. By the way, happy birthday Mama Ayeta Anne Wangusa. Leo ikiwa ni siku nzuri sana kwako, kumbukizi ya miaka yako kadhaa, na kwa kweli mimi ni moja kati ya watoto ambao tumeelewa CDEA kama mtangazaji Swaiba anavyosema, na kwa kweli najivunia kuwepo Mama Ayeta kwa sababu yeye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vijana ambao wanaamini kwenye sanaa kusogea kwa namna moja ama nyingine. Yeye hakupi hela, anakupa mawazo ya wewe kuzungumza hela, na huo ndio mtaji pekee ambao unauhitaji kwenye dunia. Unahitaji mtu wa kukufanya uone ndoto yako inawezekana, uone kwamba hili soko lipo na inahitaji mtu ambaye ana mawazo basi.
Bwana, hebu tuku drip check kidogo. Tuanze kwenye miwani, bei gani?
15,000 tu bro.
Kiliwana hapa.
Hichi 30,000.
Okay, shati ya ndani.
Shati ya ndani 20,000.
Koti.
Koti na koti na suruali 200,000.
Okay, bana inoma. Kiatu chini.
Kwa 50 tu kaka.
Naona kuna kacha hapa.
Zipo. Soja mwa Afrika.
Ngapi hiyo?
Hii 3,000, hii 3,000, 6,000. Sina gharama.
Jumla hapa tumetoka na ngapi?
Kama 300 imesimama 50 hapo.
Bana 300 anaitwa MC RN. Mwanangu, hebu tuka enjoy kile ambacho leo kuna kinakuja hapo. Najua utakutana na Miss, kuna picha nyingi zitapigwa.
Na nitaimba pia by the way, nitaimba pia.
Utaimba.
Yeah.
Bwana noma sana MC RN, mimi niko hapa ni Soba Tanzania of course. Hii inaitwa Hook Up na Miss Tanzania. Tuna enjoy. Unapita hapa unafanya mengi sana mazoezi na kila kitu kinakaa sawa.
Nimekutana na mwanadada hapa, amependeza sana, yaani anavutia. Natamani kufahamu na kujua kwa watu ambao wanatutazama sasa hivi, natamani kujua tunazungumza na mwanadada nani?
Unaongea na Sharpay Mlawa.
Okay, tunakuona umependeza sana siku ya leo. Tunatamani tujue nani amekudisainia vazi lako, eh? Ni la gharimu bei gani?
Amenidesignia Lavo Design, which is my friend. Hata haikosti hela nyingi, hela ndogo tu.
Ni shilingi ngapi ili mtu akiona akatamani kupendeza kama wewe, tukikuangalia kuanzia juu mpaka chini ni shilingi ngapi?
Nipige hesabu vyote juu mpaka chini, na nywele au?
Tuone ulivyopendeza.
Na nywele au?
Eh, vyote.
Kama 500 tu hivi.
Okay, umependeza sana. Karibu sana kwenye Creative Hookup na tunategemea mengi, lakini namna ulivyopendeza, unazungumzaje juu ya mabinti ambao wanapata mialiko kama hii lakini wanashindwa kufika? Umuhimu wa kuhudhuria vitu kama hivi.
Ningependa kuambia kwamba wasiogope kuhudhuria vitu kama hivyo. Also ni fursa nzuri ya kuweza kujifunza. Kama kuna mtu yuko anapenda tasnia ya mitindo, ni fursa nzuri kujifunza kutoka kwa wanamitindo wengine.
Okay. Nimeona uliongozana na rafiki au mdogo wako ni nini? Unaonaje kuja peke yako ukaja na rafiki pembeni?
Yes, nikaona nije na mdogo wangu kwa sababu anapenda mambo ya fashion, so it's a great exposure for her.
Okay, tunashukuru sana, karibu sana, furahia siku ya leo.
Asante.
Tuko na mrembo wetu Miss Tanzania of course kwa mwaka 2023 kashakuja hapa. Leo ni party ya CDEA lakini pia tunakutana na Miss Tanzania. Mambo?
Poa.
Kwa mara ya kwanza leo unaongea kwenye TV tangia ushinde taji la Miss Tanzania. Una neno gani la kwanza kwa Watanzania?
Napenda kuwashukuru sana kwa support walionionyesha tangia naingia kambini mpaka nilivyoshinda, ila pia baada ya kushinda support imekuwa ni nzuri sana, nimepokewa vizuri sana na Watanzania. Yes.
Umependeza sana.
Asante.
Naweza kukudrip check?
Haya, sawa.
Tuanzie na Eleni. Nani kakuvalisha hizo na ni shilingi ngapi?
Accessories zangu nimenunua Topsy Store. Yes. Yeah.
Bei gani?
Yes, sorry.
Bei gani?
Seme the whole set ilikuwa ina cost kama kwenye 150. Yes.
Tuje kwenye gauni.
Yeah, gauni nimenunua Slay Face.
Bei gani?
Kwa muda kidogo, kwa sikumbuki bei. Yeah, nilinunua muda kidogo. Yeah.
Viatu?
Viatu nimenunua Mr. Price.
Bei gani?
Yeah, sikumbuki bei. Yes.
Jumla hapa ni kama Miss kavaa shilingi ngapi?
Kwa sababu ni muda, nimenunua vitu muda kidogo, kwa hiyo siwezi nikakumbuka price ni shilingi ngapi. Ila tu nimenunua Slay Fierce na Mr. Price na accessories nimenunua Topsy. Yes.
Nataka nifahamu kitu kimoja, japokuwa nisikuchelewe sana. Unaenda Miss World?
Yeah.
Nataka nijue maandalizi yako yapoje.
Yanaendelea vizuri. Kwa mashindano ya mwaka huu ataenda Halima Kopwe, mshindi wa mwaka jana Miss Tanzania. Mimi najiandaa kwa ajili ya mashindano ya mwaka kesho ambao bado hajatangazwa atafanyika wapi, ila nishaanza kujiandaa kwa ajili ya mashindano.
Hapo hapo. Wanaoenda kule tunajua wengi wafanye vizuri. Wewe umejipangaje kuhakikisha kabisa wafanye vizuri?
Nimejipanga vizuri, nina timu nzuri ambao wananitrain katika nyanja tofauti tofauti, na najiamini ya kwamba nitaenda kuweka kitu cha kitofauti. Kila mtu yuko tofauti, kila mtu amepangiwa vitu tofauti na Mwenyezi Mungu. Kwa mimi na imani ya kwamba Mungu amenipangia kitu kizuri na nitaenda kuweka historia katika mashindano ya Miss World.
Bwana, hongera sana.
Asante.
Lakini pia nikukaribishe sana ukaenjoy, nisikulie muda wako sana, nikuache ukaenjoy.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Naitwa Jacqueline Gabriel, nimetokea hapa hapa.
Okay, natamani kufahamu leo Jacqueline, umependeza sana. Nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini umependeza sana. Na pia msikilizaji na mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, natamani kujua Jacqueline, hiyo nguo yake amedesigniwa na nani? Au nani alimbunia akamwambia leo ukitoka hivi utatoka mwa?
I did it myself. Nimedesign mwenyewe. All this, nywele, hereni, whatever. Kila kitu nimefanya mwenyewe.
Wow, unaweza ikagharimu bei gani mpaka tukapendeza hivi? Na mimi nataka kupendeza kama wewe.
Pesa kidogo tu, chini ya $100, sio hela nyingi.
We, safi kabisa. Ni bado umeongozana na rafiki ndugu ambaye umeweza kuongozana naye siku ya leo. Kwa nini ukufikiria atakuja mwenyewe ukatamani uje na mtu pembeni? Na leo namna ambavyo watu wanaweza kuchangamkia fursa hizi, ukialikwa sehemu kwenda kujifunza, nini cha umuhimu zaidi?
Yeah, kama unavyoona event yenyewe inasema ni invite only. Kwa hiyo nimepata this honor, nimealikwa na my friend. Kwa hiyo I appear to be here, nimekuja kujifunza, nimekuja ku make connection, nimekuja kujuana na watu pia.
Okay, tunakushukuru sana, tukutakie kila la heri kufurahi kwako siku ya leo.
Asante, jioni njema.
I hope pia una enjoy kile ambacho kunaonekana hapa. Najua kuna namna ambayo unatamani kujua sana. Tupo kwenye Hook Up na Miss Tanzania. Leo niko na familia bwana. Familia imefika hapa, tunataka kufanya vitu vingi sana ambavyo nimleta mama. Shikamoo.
Halo?
Karibu.
Asante.
Nataka nijue umependeza, ni kwa black and white umekuja mule mule. Nataka nifahamu yule ambaye alisema mama inabidi uvae hivi leo.
Unasema nini?
Na?
Sijasikia swali vizuri.
Nasema nataka nijue yule ambaye alisema mama leo hebu na kudesign uvae hivi.
Hamna, nilifanya mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Ile baada ya kusikia black and white ukasema na mimi nimo humu humu.
Ndio.
Ulitumia shilingi ngapi mama, juu mpaka chini?
Hutaki kujua. Hutaki kujua.
Kwa nini?
Hutaki kujua.
Kwa nini sasa?
Basi.
Mama, upo kwenye mitindo muda mrefu.
Eh?
Upo kwenye urembo muda mrefu.
No, hapana.
The way ambavyo umevaa ni kama mtu ambaye upo kwenye urembo muda mrefu.
Hapana, hapana.
Kweli? Nimeambiwa ni miongoni mwa familia na Miss Tanzania.
Oh, ndio.
Kwanza hongera kwa kuzaa chema, kwa kuwa mlezi wa chema.
Asante.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kitu gani ambacho kilikuja kwa haraka haraka binti alipokuwa anagombea shindano la Miss Tanzania?
Nilifurahi. Nilifurahi tu.
Baada ya kutangaza kwamba yeye ndio mshindi.
Nilifurahi. Nilifurahi.
Bwana, leo birthday ya rafiki yako Ayeta Wangusa. Kitu gani ambacho ungependa akisikia kutokea kwako?
Na okay,
Namwish nani maisha marefu na maisha mazuri na afya njema. Yeah.
Kitu kimoja kwa Miss Tanzania before hajaja hapa.
Be?
Kitu kimoja ambacho ungependa kumwambia Miss Tanzania before hajaja hapa.
Hapa. Si yeye ni mama yake, kwa nini?
Sawa, sasa ashakuja kwenye tukio sasa. Huko mama nyumbani, akisha kuja huko tunaita Mr Tanzania. Akiwa nyumbani mama yake mzazi. Sasa hapa kitu gani ambacho ungependa kumwambia Miss Tanzania sasa, achana na umama?
Awe focused.
Okay.
Awe very focused.
Amebadilika kutoka kushinda Miss Tanzania na before hajashinda?
Be?
Kuna chochote ambacho kimebadilika alipokuwa haiko mkuu wa Miss Tanzania na baada ya kushinda kwa Miss Tanzania, kitu gani kimebadilika kwake?
Sio, hamna kitu.
Nisikuchoshe basi, tuka enjoy.
Haya, asante sana.
Karibu sana.
Haya.
Bana, anaitwa mama wa Miss Tanzania.
Mimi naitwa Leonard Ludovic aka Onia.
Okay, Onia.
Yes.
Sasa tufahamu Onia. Naona nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini naiona yani kuna taslimu hapo. Imegharimu kiasi gani mpaka ukapendeza ukatokelezea kiasi hiko?
Cha kwanza mimi ni mbunifu wa mavazi, ni designer. Napendeza kwa bei rahisi tu kwa sababu kujishonea najishonea mwenyewe na nini. So gharama niseme nimetoa kama 150,000 tu.
We, design umejipakulia minyama. Lakini ingekuwa ni mimi nahitaji kuja kushona kwako hivi inakuwaje na nigharimu kiasi gani nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini?
Inaweza kuchukua kama 230,000.
Jua Franz Cheka nachocheka ni nini? Mi najua siku nkizeeka bibi Cheka ndo atacheka na mimi. Cheka na wini kibeti mkeka nkicheka nimewini. Naitwa Ben Chaz, nasikiliza Midundo Online Radio. Poof, toka Latitude.
Oh, hello, hello, mimi najua unanisikia. Hello, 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 mimi natamani hata kulia. Maana soko mateso, maana so ulinifanya dondocha mwenzako. Maana soko mateso, oya oya, naitwa Singapore Beats, nasikiliza Midundo Online Radio, tuwe pamoja.
Man's in the building, Donald Licha, Instagram ukidrop pale unanipata as a manager wa Latitude Music. It's a family. Niko unasikiliza Midundo Radio in the house. Yo man.